Wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nilikuwa na darasa la jinsi ya kupika pilau na nyama ya ng'ombe. Pilau langu limeiva vizuri na limefika kileleni. Nimechanganya na njegere. Pilau ukilitia njegere linakuwa tamu sana. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika pilau zuri na tamu kama hili. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kwanza nitachemsha nyama yangu. Kwanza nitaweka maji ya kuku. Hii ni maji ya kuku, inaongeza testi kwenye pilau. Pia nitaweka pilipili manga ya unga na pia nitaweka garam masala. Pia nitaweka bizari nyembamba ya unga, nitaweka chumvi na nitaweka vitunguu saumu ambavyo nimevichanganya na tangawizi mbichi kama hivyo. Na usisahau kuweka limao. Limao linaongeza testi kwenye nyama, kwa hiyo hata pilau yako pia itakuwa tamu, ila usiweke limao jingi hadi pilau lako liwe chachu. Kwa hiyo ni lazima uweke limao kwenye nyama ili kuongeza testi kwenye nyama yako na pilau yako. Na usiweke maji, itabidi nyama yako uiache ichemke. Nyama ina asili ya maji, hadi maji yake ya asili yakikauka ndiyo uongeze maji kidogo ili iive vizuri. Na sasa naanza kupika pilau langu. Nimeshabandika mafuta na ameshapata moto. Nitaanza kuweka vitunguu maji na nitavigeuza geuza ili visiungue. Pilau linataka vitunguu vingi, usipunje vitunguu vyako, ndio litakuwa tamu. Na sasa nitaweka binzari nyembamba nzima nzima. Hii ni binzari nyembamba, inaongeza testi na harufu kwenye pilau. Pia nitaweka njegere. Hizi ni njegere zangu, sijazichemsha kwa sababu njegere za huku ni laini sana, kwa hiyo zitaiva vizuri tu hadi nitakapomaliza kupika zitakuwa zimeiva vizuri. Nitaweka vitunguu saumu. Pilau inakuwa tamu ukiweka vitunguu saumu vingi, ndio inanukia vizuri na inakuwa na testi nzuri. Na usisahau kugeuza geuza ili isishike chini na kuungua. Na sasa nitaweka pilau masala. Usipunje pilau masala, hii ndio inayofanya pilau yako iwe na testi nzuri na rangi nzuri. Nitaweka nyama. Mimi napenda nyama yangu kuiweka kama hivi, nikaange kaange kidogo na hivi viungo kabla sijaweka mchele wangu. Kwa hiyo nitaweka nyama yangu na nitaiacha ichemke kidogo ili ikaangike kidogo na hivi viungo, na kisha ndiyo nitaweka mchele. Na sasa nitaweka mchele wangu kama hivi. Mchele wangu ni basmati, niliuosha na kuuroweka kwa muda wa lisaa limoja. Unaweza ukaroweka kwa nusu saa au robo saa. Basmati ni mchele mzuri sana kupikia pilau, lakini kama una mchele wako mwingine wowote ule unaweza ukapikia pilau lako na litakuwa nzuri na tamu. Kisha nitageuza geuza kama hivi ili viungo vyangu vichanganyike, na kisha nitaweka maji. Sasa nitaweka maji. Mimi nilipima vikombe hivi vya rice cooker 4. Kwa hiyo mchele wangu nimeuroweka, nitaweka maji vikombe 4. Kama mchele wako hujauroweka unaweza ukaweka maji vikombe 5 hadi 6. Lakini kama umeuroweka ni vizuri ukaweka maji sawa na jinsi ulivyoweka mchele wako, ndiyo chakula chako hakitokuwa bokoboko. Sasa nitaweka chumvi. Chumvi nimeweka mwishoni kwa sababu supu yangu ya nyama nilivyochemshia nyama niliweka chumvi. Kwa hiyo ni vizuri chumvi ukaweka mwishoni ili isizidi na chakula chako kuwa na chumvi nyingi. Na sasa pilau langu limekauka maji, nitaweka foil kama hivi ili uendelee kuiva taratibu na mvuke. Ni vizuri unapoweka foil upunguze moto wako ili pilau lako liive taratibu na mvuke kama hivyo. Pilau langu limeiva vizuri kama linavyoonekana, limefika kileleni na linachambuka. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane somo lijalo, nawapenda sana.